Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena kualika kwa mara nyingine, hasa tukiwa na jambo letu ambalo tunaelekea mwishoni mwa mwaka, na ikiwa tu ni mwendelezo wa kuendelea kuwakumbusha ndugu jamaa na wale vipenzi vyetu kunako swala zima la kuendelea kutushika mkono katika wale ambao vijana, watoto ambao wasiojiweza, kadhalika na yatima, kwa lengo kubwa tu kabisa ni la kuweza kuwapatia mahitaji muhimu kwa ajili ya masala mazima ya shule, kwa maana yapo vifaa vinatakiwa kwa ajili ya shule, lakini pia zipo ada mbalimbali inatakiwa wapatiwe ili masomo waweze kuyaanza rasmi. Na Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakwenda kuungana muda mfupi, atakwenda kutujuza kwa kuwa ameandaa dua maalum kabisa kwa kila ambaye atakayeamua kudhibiti kabisa na kwa udhibiti mkubwa wa kuweza kutushika mkono na kadhalika, pia kuwafanya hawa watoto ambao wasiojiweza kadhalika na yatima waweze kupata mahitaji muhimu ili waweze kuanza masomo yao katika hali iliyokuwa nzuri, lakini pia na yenye furaha, kwa kuwa watu wengi ambao wanakuwa hawana uwezo basi hutufuata kwa lengo la kutaka kuweza kuwapush, na sisi pia tulivyo hatukai nyuma, tunakukumbusha na wewe ambaye ndugu yetu, jamaa yetu, ambaye una uwezo wa kufanya jambo lolote kwa ajili ya hawa watoto na mambo yasiyo katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Muda huu ni salamu kwa Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kisha tutakwenda kujua kunako dua hii ya tarehe 31 ya mwezi wa 12 namna gani ilivyo na makubwa, lakini pia namna gani ilivyo bora kwa kila mmoja ambaye atakaye thubutu kutuunga mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni salamu sasa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, kwa lengo kubwa la kuja kukuendelea kukukumbusha, kukuhamasisha ndugu yangu, kuna swala zima la kuweza kuchangia vijana hawa, watoto hawa ambao hawana uwezo, kadhalika na yatima, ili waweze kupata yale mahitaji muhimu yanayohusiana na masuala mazima ya shule. Kwa namna hivyo inatakiwa wapate yale mahitaji pamoja pia na ada, ili waweze kuelekea katika masuala mazima ya shule kwa nyanja mbalimbali. Kuna ambao wanaanza darasa la kwanza, kuna Ambao tayari wamekwisha maliza darasa la saba wanaanza form 1, lakini pia kuna wale ambao tayari wamemaliza form 4 wanaelekea sasa advance au vyuo vya vyuo mbalimbali. Kwa hivyo nawe una nafasi ya kumshika mtoto mmoja au kuweza kutuma kilichojaliwa ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yallah.
Kuna watu ambao wana mioyo ambayo kiukweli kabisa huwa wakisikia jambo hawabaki nyuma.
Sahih. Sahih.
Mwanzoni tulivyotoka clip ya namba 1 kabisa, wapo watu ambao waliofanya jitihada siku ile ile, lakini pia na jana pia nimeona baadhi ya ndugu zetu katika ardhi ya Kenya walifanya jambo kubwa kabisa, lakini pia nimemuona ndugu yangu katika ardhi ya Netherland au Uholanzi, mama yetu naye pia kafanya jambo kubwa sana.
Kubwa. Sahih. Sahih. Kubwa sana. Sahih.
Sasa bado kuna watu ambao wana mioyo hiyo, lakini pia huenda wanahisi pia ule wakati wa kuendelea kukusanya umekaribia mwishoni au umekwisha fungwa. Lakini pia kuna dua ambayo imeandaliwa kwa ajili yao wote ambao watakaotushika mkono.
Mikono.
Sasa nataka tuende katika hili jambo.
Sahih.
Je, ni kwa namna gani mtu huyu ambaye anatoa chake kwa ajili ya watu wasiojiweza, kadhalika pia na watoto hawa yatima, vipi ambavyo wanaweza kupata natija bora ikiwa watu wanatoa chake kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, miongoni mwa mambo ambayo huwafanikishia sana watu ni dua.
Yallah.
Lakini dua ambayo ilikuwa bora kabisa ni ile dua ambayo inayotanguliziwa sadaka maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wanavyoni wanasema fal afdalu liddai an yuqaddima baina yaday duaihi amalan salihan biniyatin khalisa, ya kwamba miongoni mwa ubora wa hali ya juu kwa yule ambaye anayenyanyua mikono na kuomba dua, an yuqaddima baina yaday duaihi, ni kutanguliza kabla ya kuanza kuifanya ile dua yake. Inatakiwa atangulize nini? Amalan salihan, amali iliyo njema kabisa.
Njema.
Suala la Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku, na wewe ukasema hiki kidogo nilicho nacho nishirikiane na ndugu zangu wenye hali ngumu. Hii ni amalun salihun, kwa maana ni amali njema kabisa katika hali za namna hiyo.
Salih. Njema.
Sasa huyu ambaye anayefanya hivi, kisha tukanyanyua mikono na tukasema ya Rabbi, mja wako ana kadha, basi kwa haraka sana Mola huijibu dua hiyo na humpa yule kile ambacho anachotamani na kutaraji. Ndio maana utaona dada Isabela katika ardhi ya Ufaransa, mara zote anapoisikia dua hii na hata tukidilei, yeye anatukumbusha bana, uradi wetu wa mwaka huu vipi katika hali za namna hiyo.
Umekuwaje?
Kwa nini? Kwa sababu matunda ya dua hizi yeye kaisha yaona sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Sana.
Kwa hiyo wanavyoni wanasema dua ikitangulizwa na amalun salihi, kwa maana ikatangulizwa na amali ambayo ilikuwa bora, tena biniyatin khalisa, kwa nia iliyo maalum kabisa. Wakati unatoa ile sadaka yako unaweka nia, ya Rabbi, ninatoa hii mimi si tajiri, ya Rabbi, bali kadhalika kuna hali kadha, ya Rabbi naomba nifanyie kadha, ya Rabbi naomba nipe au niondolee kadha, katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika wayatawassalu bidhalika ila Allahi taala, na ni vema atawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo sadaka aliyoitoa. Sema ya Rabbi, kupitia sadaka hii niliyoitoa, ewe Mola wangu ninakuomba kadha, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Fa innahu arja liqabuli duaihi, kwa sababu kufanya hivyo kunaleta matarajio bora kabisa ya kujibiwa dua yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo shiriki nasi katika jambo hili katika wakati huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutumie na majina yako tuyaweke katika orodha, na kisha tarehe 31 tutanyanyua mikono tumwambie ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, kuna waja wako hawa ambao wamejitolea kile ambacho kilicho chao kwa ajili ya watoto hawa. Ya Rabbi, ikiwa wao wamefanya wema, ya Rabbi, tunakuomba tujibu dua yetu kwa kuwapa yale wanayoyataraji na kuyatamani kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Ya Rabbal alamin.
Fakullama taqarraba al-abdu ila Allahi ta'ala Kanat rahmatullahi wa mahabbatuhu wa ijabatuhu wa ijabatu duaihi aqraba ilayhi. Fakullama taqarraba alabdu ila Allah, kila jinsi ambapo mja anapozidi kujisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa kufanya matendo mazuri, umejitolea chako na ukawaingizia furaha wale watu ambao hawajui furaha yao inapatikana wapi. Basi hapo ni sawa na kujisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanavyoni wakasema fakullama taqarraba alabdu ila Allahi ta'ala, kila pale ambapo mja anapojisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kanat rahmatullahi, basi zinakuwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, wa mahabbatihi, na mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ijabati duaihi, na majibu ya dua zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aqraba ilaihi, inakuwa karibu sana na huyu ambaye moyo wake umeguswa na akasema hapana, mimi sibaki nyuma hivi sasa, nalifanya jambo hili, sisubiri kesho wala baadaye, kwa sababu najua bila shaka natija ya ninachokifanya itarejea kwangu duniani na akhera yangu pia, Mola atanijalia katika kila la kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika jambo zuri, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wakati mtu anatoa ile sadaka yake, tunataka tumfundishe maneno ya kuyasema ili kadhalika mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah.
Yallah.
Nasi tunapokuja kunyanyua mikono tarehe 31, Mola atatujibu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hapa ndio kitu ambacho ni muhimu sana. Watu wengi huwa wanashindwa namna ya kuweza kuomba, maana kuna mtu huwa yeye analalamika na haombi, lakini kuna watu ambao pia wanatamani kwa makini njia za namna ya kuweza kuomba, hayo maneno yenyewe wanayakosa. Ndio pale unampata mtu anamwambia tia nia, anakwambia nia na tiaje, nielekeze namna ya kutia nia. Haya, watu wengi huwa wanakuwa wanashindwa namna ya kuweza kuweka nia. Kwa hivyo maneno ambayo unaweza kufundishwa muda huu ndio maneno ambayo unaweza miongoni mwayo ukayatumia kwa ajili ya kuweza kutia nia pale tu unapotoa sadaka yako kwa ajili ya watoto hawa yatima, lakini pia watoto hawa ambao hawasiojiweza, lakini pia na kuelekea katika dua ambayo bila shaka umeandaliwa wewe ambaye umekuwa madhubuti kwa ajili ya kutoa kile ambacho ulijaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yenyewe ndio kama haya ambayo unasikia muda huu anayasoma Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma arzuqni amalan wa yassir li amri kullahu ya arhamar rahimin. Ya Rabbi ya Rahman, yassir li al-amala al-munasaba alladhi yakunu li fihi al-khayru war-ridha waj'alhu sahlan muyassira. Allahumma ya Mannanu ya Karim ya Mu'ti tarzuqu man tasha'u bighayri hisab urzuqni amalan min haythu la ahtasibu fawwadtu amri kullahu ilayka wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
sallallahu alayhi wasallam.
Utasema Allahumma arzuqni amalan wa yassir li amri kullahu, yani Mwenyezi Mungu ninakuomba uniruzuku amali ambazo au kazi ambazo ninazozifanya, wayassir li amri kullahu, na unirahisishie katika ugumu wa majambo yangu. Kila penye ugumu ya Rabbi ninakuomba nifanyie wepesi katika hali za namna hiyo.
Pesi.
Ya arhamar rahimin, ewe mwenye kuwahurumia wale ambao wanaohitaji hurma kutoka kwako ya Allah ya rabbal alamin. Kisha utasema ya Rabbi ya Rahman, ewe Mola wangu, ewe mwenye huruma mwenye kurehemu, yassir lil amala almunasaba, nirahisishie Mola wangu kazi zangu ziendane sambamba na kile ninachokitaka katika kipato. Alladhi yakunu li fihi alkhairu waridha, ambayo itakuwa ndani yake ina kheri na radhi zako ewe Mola wangu. Weka nia hiyo, sema na Allah wakati unatasaddaqi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Waj'alhu sahlan muyassara, na unijalie ya Rabbi iwe ni nyepesi yenye kufanyiwa wepesi katika riziki zangu. Ewe Mwenyezi Mungu ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma ya Hannanu ya Mannanu ya Karim. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe mwenye neema zilizo nyingi na ewe mkarimu. Ya Muti, ewe mwenye kuwapa waja wako. Tarzuku man tasha, Mola wangu namruzuku mtakaye, bighairi hisabin, bila ya hisabu. Urzuqni amalan min haythu la ahtasib, niruzuku ya Rabbi amali ambayo sitegemei kama ningepata katika hali ya namna hiyo. Fawadtu amri ilaika kullahu ilaika, na nalitegemeza jambo langu lote kwako wewe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, alhamdulillah.
Naam, kama ulivyosikia, nadhani sasa haya ndio maneno ambayo unatakiwa uweze kuyasoma, unatakiwa uweze kuyasoma au kuyawekea nia ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Ukifuata maneno hayo taratibu huu, nadhani unaweza ukaenda vizuri na nia yako ukaitia katika yale ambayo unayofanya, mambo yakaenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Mimi ni kualike tuna nikwambie tena kwamba dua hii ya tarehe 31 mwezi wa 12 ni lengo kubwa, ni kwa kila mmoja ambaye yeye aliyeweza kutoa swadaka, kwa maana swadaka yake kwa ajili ya lengo kubwa la kuweza kuwawezesha au kuwapatia yatima hawa watu wasiojiweza vifaa na mahitaji muhimu kwa ajili ya kwenda shule katika gredi au hatua mbalimbali. Wapo ambao wanaanza darasa la kwanza, wapo ambao wanaanza form 1, lakini pia wapo ambao wanamaliza form 4, lakini pia wanakwenda advance au vyuo vya aina mbalimbali. Hivyo nafasi unayo sasa kufanya hilo jambo ili waweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Nini cha kufanya ni kuweza tu kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia namba ulizoziona hapo, ili nawe uweze kufanya hili jambo na utume majina yako matatu, ili tayari kabisa uje katika orodha ya watu ambao watakuwa katika watu watakaofanyiwa dua mnamo tarehe 31 ya mwezi wa 12. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na afya njema, tutakuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Hivyo tu mimi nikualike, nikwambia tena usibanduke, endelea kuwa nasi katika kipindi hichi bora kabisa cha kuweza kujua huenda mambo yako ni magumu kwa sababu tu una muda mrefu labda hujafanya sadaka, au una ndoa yako haina utulivu. Huenda kupitia sadaka yako hii ni utulivu unaweza kupatikana, lakini pia kuna watu ambao wanatafuta kazi huenda hawajazipata, lakini kwa sababu yote hiyo huenda tu kwamba hawajafanya sadaka kwa muda mrefu. Lakini pia mitihani sio malizika, inaanza hii maradhi haya na kuja maradhi yale. Huenda pia ukitoa sadaka hii ikawa ni sehemu ya ponyo kutokana na maradhi ambayo uko na. Tumia fursa hii sasa ya kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuwezesha. Wacho kikubwa toa kikubwa, wacho kidogo toa kidogo, unacho kingi toa kwa wingi wake, ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa biidhnillah subhanahu wa kufanya ni wewe tu, angalia namba hizo hapo unaziona hapo, uweze kusanda Dr. Saidna Sheikh Sulaiman Al-Ghazali, na kisha akupe taratibu na uweze kutuma hicho kiasi chako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zitapatikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema Kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.